Vipi wewe mtoto?
Kwa nini unamsukuma huyu mtoto hivi? Kisa chupa. Hivi una akili kweli wewe? Hiyo chupa inafanya kama huyu mtoto. Kwa sababu mtoto unaokota makopo.
Leo naambia mimi sina akili. Wewe ni mpumbavu nini wewe?
Tunaomba msaada. Sina hela ya kuchezea, naomba muondoke. Tuondoke Mungu. Naomba muondoke.
Tuondoke mume wangu.
Hivi unajielewa kweli?
Mama, kufanya msimamo kuangalia yale nini?
Mimi mpumbavu. Ndio mpumbavu.
Ah, vipi?
Aliyokupa wewe ndio aliyoninyima mimi mume wangu. Maana tena kutoka kwa ajili ya chupa kweli?
Wanakera bana.
Sio wanakera, huyu ni mtoto mdogo, si jambo la kumwelekeza.
Wadada, chukua takataka yako, potea hapa.
Mimi takataka?
Sio wewe, mpaka hii takataka vile vile.
Yaani tuondoke.
Sepa. Ah, vipi? Ah, vipi? Unajua maji tuna bei gani? Ah, kaa chini na mtu.
Asante. Asante. Usende kwa nguvu.
Haya, nyinyi vipi hapa?
Tunachukua chupa dada.
Mbona unanitikia kihuruma, sauti hauna? Hapa vipi?
Samahani dada, nilikuwa naangalia chupa, nilikuwa nachukua.
Kwa sababu mimi ndo kaambia chupa. Humu ndio nimesikia mimi nikaga chupa humu. Mimi unakaga takataka. Haya, mbona zimejaa? Kwa hiyo mnatokaga huko na takataka zenu, mnakuja mnajazia tena takataka humu.
Hapana.
Hapana nini, na wakati nimekuona. Sipendi. Sitaki. Rudi hapa, sogea, tujamaliza kuongea mimi na wewe. Hizi takataka zinalipiwa. Hizi takataka nalipia kwenye gari. Wanakuja tu takataka wanazibeba hizi, nalipa hela, ndio zinaenda kumwagwa huko. Sasa kama nyinyi mnataka kuongezana na takataka zenu hizi, Hizi takataka hizi sitaki hiyo tabia mimi. Sawa? Mtoto, mwambie mama yako hizi takataka zinalipiwa. Wewe mtoto, mwambie mama yako takataka zinalipiwa. Unanisikia?
Dada, nakuomba samahani, mimi nilikuwa tu tunaangalia chupa humu ndugu yangu.
Nimeongea na yeye, naongea na mwanao. Sitaki hizo tabia zenu. Kwanza kaeni vizuri, kaeni ukusaoni vizuri, kaeni vizuri huku. Kaeni vizuri ukusaoni. Sikuoni vizuri. Naomba hizi takataka zibebe. Kama ulivyokuja kuzijaza na ndivyo unakavyoondoka nazo. Haunisikii? Sasa ngoja nichume fimbo na hisi ndio mtanisikia. Rudini, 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 rudini. Sijaambia mkimbie. Rudini. Fanya haraka, njoo, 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 njoo. Haya, bebeni na takataka muondoke nazo. Si mmezileta hizi? Beba, beba. Naona tuelewani. Beba, fanya haraka. Shenzi nyie. Mmezoea pa kuokota eh? Hii chama lingine.
Tumbo. Tumbo inaniuma. Tumbo.
Duli mwanangu.
Baba.
Kulikoni? Maana nakuona unagaragara alafu unashika tumbo. Umepatwa na nini mwanangu?
Baba, tumbo laniuma baba. Tumbo baba.
Mume wangu, huyo mwanangu Duli, mwanamke analalamika nini tena?
Duli anauma na tumbo.
Jamani, mtihani kila siku sisi, kila siku sisi, tutakuwa wageni wa nani sisi? Likitoka hili naingia hili, likitoka hili naingia hili. Mwenyezi Mungu, tuna mitihani kama hii, tuna mimi macho sioni. Baba yako ndo kama hivi mlekesha kwa mlemavu, leo na wewe tena nagaragara hapa, dada yako hayupo. Sisi tutakuwa wageni wa nani? Mwenyezi Mungu wewe, hebu tupunguze mitihani na sisi Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, hii ni mitihani Mungu katupa, na mitihani Mungu anawapaga waja wake, ndo kama sisi.
Abe, Hapana, sio kwa mitihani kila siku sisi, kila siku sisi, likitoka hili naingia, likitoka hili naingia hili. Mwenyezi Mungu wewe, tutafanyaje? Dada yake hayupo eh? Sasa hapa tunafanyaje? Tumchukue tu tumpeleke hospitali eh? Maana hapa wewe ndo kama hivyo, mimi ndo sioni, macho sioni, nafanyaje sasa hapa? Tumchukue tumpeleke hospitali tu hivyo hivyo, tutafanyaje? Duli mwanangu, Inuka, jitahidi tuende kwa hospitali mwanangu.
Baba.
Mitihani mimi nishashinda sasa hivi, sijui hata nafanyaje.
Wewe, kwa nini umechelewa kufungua geti? Na kilichokufanya ukae muda wote humu ndani nini?
Samahani bosi, samahani.
Peti. We Peti. Njoo haraka. Njoo haraka. Na chakula ushapika au bado?
Nishapika bosi.
Haya, mimi niko ndani na chakula kinipata.
Sawa, nakuletea.
Madam, madam. Ah, nilikuwa na ombi kidogo. Yaani akija bosi mkubwa mwambie kwa Haya madude haya sio, yani haya sio kupo ya zamani sana kwenye kazi yangu ile ya kuchomea chomea.
Maombi gani?
Lakini hizi sio kazi nguo za ulinzi, sio hizi hadi hivi rungu hizi sio. Hapa yenyewe natumia tu kama najua kama mwizi akija nitatumia zile kareti. Lakini na rungu la lazima niwe nalo. Kareti haisaidii sana na hazitumiki sana. Rungu ndo muhimu.
Ni hivyo tu.
Hivyo tu bana.
Sawa.
Nasi! Nasi! We Nasi! Ah, muda wote nakuita wewe tu.
Naam.
Hivi mwanangu, mimi hapa nafanya kazi zote, naosha vyombo, nafagia, nachota maji, nafanya hivi. Wewe upo ndani tu umelala. Kwa starehe gani ulikuwa nayo?
Mama, nimechoka.
Umechoka? Kwa kazi gani ulioifanya wewe?
Jana mimi na Abdul nimetoka kazi kwa matofali. Hapo wenyewe mgongo na kiuno kitu kinaniuma.
Haya, sawa.
Ya basi tena nikusaidia hata hivyo vyombo.
Sijakuitia kuosha vyombo babangu. Nilichokuitia mimi hapa nikutume kwa dada yako. Uende ukamwambia akupe mzigo wangu. Sawa eh? Sasa hivi hapa urudi. Akikupa tu urudi. Sio upitie kwa Abduli huko mkazurule. Maana wewe na Abduli kazi yenu ni moja tu. Mlozaliwa nayo ni kuzurura tu pasipokuwa na faida. Urudi sasa hivi hapa. Sasa jichanganye. Urudi saa 1 usiku hapa mimi na wewe.
Siku kazini kwake.
Nenda kazini, ukimkosa nenda nyumbani kwake. Sehemu zote wewe mpitie. Safi.
So,
Marahaba, hujambo?
Hivi mama, hii asubuhi au ndo kiama mchana?
Mbona ukiangalia unaona labda sasa hivi muda gani?
Si ndio maana nikauliza mamangu.
Yaani wewe umelala usiku kucha, mchana kutwa mpaka sasa hivi siku inataka kupinduka tena, ndio unaamka saa hizi alafu unaniuliza sasa hivi ni asubuhi mchana. Hivyo kweli? Eh? Na saa hizi umeamka, najua mwanangu, labda unatoka ndani huko umeshika mswaki unaenda kupiga kusugua meno yako ili ufanye mambo mengine, umeamka na pombe alafu bado unaniuliza maswali saa hizi asubuhi, saa hizi mchana. Na kujibu nini?
Sawa. Basi tuache na mwana mama hapa mimi nimeamka tu hapa mama. Na njaa. Vipi uko jikoni?
Vipi hapo jikoni? Hakuna chakula. Tena hakuna chakula. Sio saa hizi tu, hata usiku chakula hakuna. Sawa eh? Kwa sababu inabidi hayo maswali nikuulize mimi. Baba, leo tunakula nini? Au je, saa hizi unatoa shilingi ngapi niende sokoni nikafanye mahitaji nije kupika tule? Wewe unaniuliza mimi swala la chakula. Mimi na wewe nani mwanaume?
Mimi.
Wewe ndo mwanaume.
Ila si mwanao. Mwanaume mimi mwanao, na ndio maana ukanizaa. Ukizaa huo unalea. Sasa mimi nimemaliza malezi kwa mama yangu wewe.
Kwa hiyo kukuzaa kwangu imekuwa shida, si ndivyo? Kukuzaa kwangu imekuwa shida eh? Yaani unajua mwanangu, yaani maisha uliyoyachagua wewe inafikia stage mpaka najuta, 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 yaani najuta, nisidanganye. Watoto wangu wenyewe mko watatu, wewe ndo kaka mtu, anafuata dadako, anafuata mdogo. Yule mdogo wako anarithi nini kutoka kwako?
Ugentleman.
Ugentleman, si ndivyo eh? Si ndivyo ugentleman unaosema wewe? Sasa nakwambia hivi, sawa eh? Utaenda kula huko na kukunywa.
Hapa saizi chakula hakuna, usiku pia chakula hakuna. Wewe tunaendekeza pombe ndio maisha uyachagua. Sasa mimi nakuacha hapa, chakula hakuna, nenda kale huko nakokunywa. Sijui umenielewa?
Basi inshallah. Wewe si umeleta hivi. Sugua duo. Na roho mbaya mama.
Mimi nina roho mbaya mwanangu, mimi ninakuelekeza, naumia mama yako, ndio maana nasema hivyo.
Naenda hivi.
Wadhani mimi nashindwa kukupa chakula, ila mambo yako mimi yananiudhi mama yako, naumia tena, naumia hasa mama yako.
Sawa.
Tambua jambo moja, hiyo pombe unayokunywa kila siku iendayo kwa Mungu, siku utakosa hela. Utakachofanyiwa sio anachofanyiwa mtoto wa kike tu, hata wewe wa kiume utafanyiwa.
Alfatiha.